Kila mwaka 80% ya wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa kidato cha pili lakini pia kidato cha nne wanapata F, na wengi katika hao ambao wanapata F, karibia 80% pia vijana hao wanapata pia zero, yani sifuri kabisa. Na hivi ni viashiria ambavyo vinatupa picha kwamba somo la hesabu ni tatizo kubwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Nikiwapa mfano mmoja tu, mtihani wa mwaka 2022 kidato cha nne, karibia wanafunzi 500,000 walifanya mtihani, 520,000. Katika wanafunzi hao ukiangalia wastani wa matokeo ulivyo ni kwamba asilimia 20 tu ya wanafunzi hao ndio ambao wamepata D mpaka A, wakati asilimia 20 wamepata F, kwa maana kwamba wamefeli.
Subscribe to my channel.
Lakini acha tu kufeli, ukiangalia wale ambao hawakuweza kufanya chochote ndani ya somo la hesabu walikuwa wanafunzi karibia 330,000. Ukiangalia ripoti za baraza la mitihani utaona kwamba kila swali ambalo watoto wamefanya mtihani wa hesabu na maswali 14, na kila swali karibia watoto 330,000 wote wamepata sifuri sifuri. Hii ni ishara mbaya sana kwa taifa letu na ni dhahiri kwamba lazima kifanyike kitu ili tuweze kuokoa hali hii. Sasa ikiwa tunaona matokeo haya ndo ambayo yanaendelea, kwa sababu ukiangalia matokeo kwa takriban miaka 4, 5 hata 10 utagundua kwamba bado ufaulu wa hesabu kwa wastani ni asilimia 20, na kama itapanda itaenda 22, itarudi 19, itaenda 23, tunarudi kule kule. Na kama wewe unampeleka mtoto wako shule, basi tunasema kwamba mtoto wako uwezekano mkubwa atapata F. Si utabiri huu wa hali ya hewa, ni kwa sababu ya numbers, data ambazo tunaziona mezani, kwa maana matokeo ya mitihani ya miaka iliyopita. Sasa mwanafunzi ambaye anasoma sasa hivi, bado mimi naendelea kusema kwamba atapata F, na kama una mtoto anasoma sasa hivi, jua kwamba mtoto huyu atapata F. Atajitoa tu kwenye F ikiwa zitakuwepo juhudi za makusudi za kumtoa mtoto huyu kwenye wimbi la kupata F. Mimi naitwa Mr. Zanga kutoka Elimu Kiganjani hapa, na kwenye channel hii tunazungumzia mengi ambayo yanahusu elimu, na kwa kipindi kirefu sana nilikuwa na solve maswali ya hesabu kama mwongozo kwa vijana ambao wanaendelea na masomo yao sasa hivi. Kama ndo mara kwanza kuwa hapa, usisahau kusubscribe ili tuweze kuwafikia wengi na wengi na ili tuweze kuokoa watoto wetu na majanga ya hesabu. Sasa kwa nini mtoto wako atafeli? Mtoto wako atafeli hesabu kwa sababu ya kwanza, amekosa msingi. Kama mtoto anasoma sekondari lakini shule ya msingi huko zile basics hakupewa ule msingi ambao ungemwezesha kuendelea kuelewa concept zinazofundishwa huko mbeleni. Ikiwa hajapewa msingi huo, hata huku ni kwamba atapata tabu sana. Shule nyingi ambazo zina admit wanafunzi wanaangalia performance ya hesabu na science, na mara nyingi sana nazungumzia shule za private, na ikiwa mtoto wa science na hesabu amefeli, kwa bahati mbaya sana ni ngumu kupata kwenye shule hizi ambazo zinafanya vizuri katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mtoto ambaye amekosa msingi wa hesabu ni viashiria kwamba masomo mengine pia yatamsumbua na ataendelea kupata tabu na hatimaye atapata matokeo ambayo hata mzazi pia wewe huwezi ukayakubali. Sasa kinachokosekana ni msingi, na ili tutengeneze msingi lazima juhudi za makusudi zichukuliwe ili watoto kuwafundisha ile misingi ambayo itawasaidia kuendelea kujifunza hesabu kwa wepesi. Na kwenye kutengeneza msingi hapa, walimu wa shule ya msingi wana kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu ikitokea hakuna msingi ambao umetengenezwa huko, basi watoto hawa huku sekondari wataendelea kupata tabu na tutaendelea kutarajia wanafunzi zaidi ya 330,000 ambao wanapata sifuri sifuri kabisa. Kwa hiyo msingi unatengenezwa kwa walimu kuwafundisha vijana vizuri, lakini vijana kuonyesha ushirikiano kwa kufanya kazi ambazo walimu wanawapa, wazazi pia kufuatilia, na kama mzazi anatakiwa anunue vitabu, maana yake anunue vitabu, mwanafunzi aweze kutumia vitabu hivi, mwalimu azidi kumfundisha mtoto. Haya yakifanyika, basi huo msingi unaweza ukatengenezwa. Lakini pia sababu nyingine ambayo inawezekana tukaiona ni moja katika sababu za watoto kuendelea kufeli, na kwa bahati mbaya inawezekana tukasema kwamba kama mtoto wako anasoma sasa hivi pia atapata F ya hesabu, ni kwa sababu ya mindset, mtazamo ambao vijana washajijengea kwamba hesabu ni ngumu, na kwa sababu hesabu ni ngumu, basi hakuna namna ambayo wanaweza wakaifanya ili waweze kufaulu. Naamini mtazamo huu unaweza ukabadilishwa ikiwa watoto tutawaonyesha njia nyepesi za kuielewa hesabu. Na hapa mwalimu ana mchango mkubwa sana, lakini pia hata wazazi, support ambayo wataitoa kwa vijana Vijana wataelewa kwamba hii hesabu sio ngumu, hesabu ni nyepesi, kinachotakiwa tu ni kwamba juhudi iwepo ya kusolve maswali mengi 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 kama hivyo. Sababu nyingine ambayo inakuwa ni mchango pia kwa watoto kufanya vibaya na kwa bahati mbaya inaweza ikawa ni sababu ya kijana wako kupata F pia hata katika mitihani inayokuja ni ratio ya wanafunzi na mwalimu. Zipo shule nyingi ambazo walimu ni wachache lakini wanafunzi ni wengi sana. Unaweza ukaimagine mwalimu anafundisha darasa lina wanafunzi 100. Hizi ni realities of course. Ni wanafunzi wangapi wanaweza akatengewa muda na mwalimu huyu? Ni mitihani mingapi, maswali mangapi ambayo mwalimu anaweza akasaisha kwa vijana hawa wote? Hili ni tatizo ambalo of course serikali naamini ina dawa ambayo inaweza ikaitoa kwa kuajiri walimu wengi zaidi, lakini kila shule ikiwa na walimu wa kutosha, walimu wa hesabu, na tukawa na uwiano mdogo kati ya wanafunzi na walimu, maanake walimu wataweza kufuatilia kwa ukaribu zaidi na wanafunzi hawa watapata msingi. Kinyume chake hatuwezi kutarajia miujiza kwa matokeo kuwa mazuri ikiwa tuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao hawawezi kufikiwa na walimu kwa sababu ya wingi wa wanafunzi hao. Lakini pia hapo maeneo mengi ambayo pia hayana walimu kabisa. Zipo shule ambazo unamtafuta mwalimu wa hesabu humpati. Juzi nilikuwa nazungumza na kijana mmoja nikamuuliza, ni kijana wa kidato cha tatu, nikamuuliza hivi mko topic gani sasa hivi? Imagine ni mwezi wa 5, lakini mtoto anazungumza kwamba yuko kwenye topic ya relation. Yaani ndio topic ya kwanza form 3, vijana hawajafundishwa bado na haijaisha. Ni viashiria kwamba shule ambayo kijana anasoma kuna shida ya walimu, na shida hiyo sasa inaendelea kuwa ni tatizo kwa sababu watoto hesabu hawataiweza na hesabu itakuwa ni tatizo kwao. Cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni kupindua hizi sababu hizi ambazo ndo zinapelekea watoto kufeli ili waweze kufaulu. Kwa maana shule iwe na walimu wa kutosha, wanafunzi tubadilishe mindset zao, lakini pia walimu wawe ni wengi ili tuweze kuwa na uwiano mdogo kati ya wanafunzi na walimu, na wazazi pia wanunue vitabu vya kutosha ili tuweze kubadilisha matokeo ya hesabu. Hesabu ni nyepesi, sio ngumu, lakini inahitaji juhudi, na juhudi hizi zinamhusu mwanafunzi mwenyewe kwa asilimia kubwa, lakini pia walimu, wazazi na shule kwa ujumla wana cha kuchangia pia. Tubadilisheni trajectory ya hesabu kwa kuwasaidia watoto ili tusione zero tena 300, 300,000 na 30,000 ni idadi kubwa sana kwa vijana ambao wanafanya mtihani wa kidato cha 4 au kidato cha pili. Niwatakie maandalizi mema ya mitihani wale vijana ambao wako katika maandalizi ya mitihani kidato cha pili na kidato cha 4, lakini hao wengine pia waendelee kusoma hesabu vizuri ili wote kwa pamoja tufaulu hesabu. Usisahau kusubscribe, share na wanafunzi wengine tuweze kusambaza ujumbe na kusambaza upendo kwa watu wote. Asanteni, siku njema.
Subscribe to my channel.